Nilivyosema, wanasema jirani yeye usiache kula, na hapa tuko na Mama Warda, yeye ndio atakayekuwa hosti wa shindano zima la Tonge Nyama. Tungependa kusikia kutoka kwake, ana yapi ya kutuambia.
Kwanza hongera kwa waandaaji, hongera kwa watu walioleta wazo, hongera kwa wadhamini, hongera kwa washiriki, hongera kwa watu wapya waliojitokeza, kwa sababu bila wao ili jambo lisingeweza kukamilika. Na mara baada ya kutoa hongera hizo, tuseme kwamba siku ya tarehe 15 itakuwa ni siku ya tofauti. Mara ya kwanza ilifanyika kipolepole, mara ya pili vivyo hivyo, hii ni mara ya tatu. Tunaona kabisa zawadi zinapanda, lakini pia idadi ya watu washiriki inazidi kuongezeka, kana kwamba jambo limekubalika na jambo limeitika. Watu waje waone ni namna gani ambavyo watu wana vipaji. Unaelewa eh? Hii ni moja ya burudani. Unapoona wewe unaweza ukacheka, unafurahi, lakini kwanza umefurahi, umeongeza siku za kuishi. Lakini pia wewe mwenye biashara yako ambao umekuja kumpatia pale mshindi zawadi, umepata fursa ya kuweza kusikika na watu kuweza kukufahamu kwenye biashara yako. Utofauti mwingine ni huo. Lakini siku ya tarehe 15 kubwa, watu tunatamani waje wengi kwa sababu umeona hii awamu ya tatu imekuwa hivi. Tunatamani awamu ya 4 na ya 5 iwe kubwa zaidi ya hapa. Sasa inakuwaje kubwa zaidi ya hapa kama wewe utabakia nyumbani? Kwa hiyo watu waje. Tunataka kama mara ya kwanza tulipata idadi robo, mara ya pili ikawa nusu, safari ipatikane idadi nzima.
Umesikia anasema safari nyingine ipatikane idadi nzima.
Niwakwambie tu, kila kitu katika maisha kinatokea kwa sababu. Mimi kujuana na wewe ni sababu. Mshiriki wa Tonge Nyama kutoka mtaani kuja kwenye Tonge Nyama ni sababu. Tuendelee kuweka hii sababu izidi kuzaa sababu, alafu watu waone umuhimu wa sababu.
Warda ni jina, lakini ni brand pia vile vile. Kama ambavyo nimetangulia kusema, yeye ndiye atakayekuwa host siku hiyo ya Tonge Nyama.
Haitakuwa kitaarabu ila itapendeza. Haitakuwa kimcharuko wa pwani lakini itanoga. Nitaitwa, si mimi naitwa Warda, basi waje muone Warda.
Hebu wakumbushe tena ile kauli mbiu ya Tonge Nyama, yani ile jirani usiache kula.
Fanya mambo yote jirani, lakini usiache kula. Kabla hujamteta mtu, mwangalie jirani yako amekula. Kula, kula ndugu zangu. Hey, haya.
Na huyo ndio Warda, na hii ni Rans Online TV. Asante.